Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, juma hili la kwanza la Kwaresma. Masomo yetu, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Malkia Esther sura ile 14 mstari wa kwanza, mstari ule wa 3 hadi wa 5 na mstari ule wa 12 hadi ule wa 14. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 7 hadi ule wa 12. Unapoyasoma masomo yetu yote mawili, Mama Kanisa anatuandaa na kutufundisha namna ya kuzama katika sala, kuzama au kujiachia katika sala, tukijua Mungu wetu ndiye Mungu mwenye haki na ndiye Mungu ambaye kwa kweli anatutakia mema kila wakati, kama tunavyosoma kutoka katika kile kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11 kwamba huyu Mungu mara zote anatuwazia yaliyo mema. Katika somo la kwanza tunamwona Malkia Esther ambaye yeye anabeba jukumu kubwa zito la wana wa taifa wa Israeli. Baada ya kumwasi Mungu, Mungu alionekana yuko mbali kwao. Kila wanachojaribu kufanya wanajikuta wanashindwa, wanajikuta wanaanguka, wanajikuta wako mikononi mwa adui. Esther, Malkia Esther anaomba kwa niaba ya kundi zima hili na anajiachia kabisa kwamba wewe ndio Mungu mwenye haki, nje ya wewe hatuwezi tukafanya chochote, hatuwezi tukafanikiwa katika mateso haya. Wapendwa wana Mungu, sala ya kujiachia ina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kabisa ni kutokuwa na mashaka na kile unachoomba, kutokuwa na mashaka na kile unachoomba. La pili ni kutokuwa na mashaka na yule unayemuomba, yani yule uliojiachia kwake, kusokuwa na mashaka naye. Na tatu ni kushukuru hata kama bado hujapata kile unachoomba. Na hii ya tatu ndiyo tunaosema sala ya utakatifu, kwamba tunashukuru kabla kile ambacho hujakipata. Na ukweli wa haya yote matatu yanabebwa na mambo makuu haya manne. Unapoenda kuzama katika sala hii ya kujiachia, kwanza kabisa mwelezee hisia zako Mungu, jinsi unavyojisikia bila kuficha chochote, jinsi unavyojisikia wewe wakati huo na sasa. Mwelezee hali unaojisikia, wasiwasi unaojisikia na yanayokusibu. Usimuonee aibu kwa sababu unajiachia kwake. Ya pili, tambua uwezo na makuu ya huyu unayejiachia kwake. Ni Mungu mwenye uwezo, Mungu anayejua kila kitu, Mungu anayeweza kila kitu, Mungu anayeweza kuchukua uhai na kuturudishia. Ni Mungu ambaye hashindwi. Elewa tabia za huyu Mungu unajiachia kwako. Hili ni la muhimu sana. Tatu, embu kumbuka wema na ukarimu alikufanyia huyu Mungu, hata pale unapojua kabisa ulienda ndivyo sivyo. Tambua mema aliyokutendea. Nne, hata kama hautaliona hilo, jaribu kufikiri tu tendo lile ambalo Yesu amejitoa kwa ajili yako na yangu pale msalabani. Unajua ndugu yangu, unapoutazama msalaba, wako watu wengi sana wanashindwa kuelewa au kutuelewa sisi. Wanasema nyi Wakristo wa Katoliki waabudu msalaba. Hapana, hatuabudu msalaba, tunauheshimu msalaba. Na unapouheshimu msalaba unakuwa ni sala, na ikishakuwa sala ndio maabudu yenyewe.
Lakini msalaba kama ulivyo mti, si hatuabudu mti. Na ni kwa nini? Kwa sababu mti huo, msalaba huo, ndipo ulipotundikwa wokovu wetu. Na kama umetundikwa wokovu wetu, tuna kila sababu ya kushangaa msalaba katika uponyaji, katika furaha. Tunaushangaa msalaba. Tunapoushangaa msalaba, tunazamishwa ndani katika sala. Na ndiyo maana unapokuwa mbele ya msalaba, hata kama hauna chochote cha kumwambia, embu msalaba huu uliowambwa una meseji moja tu. Yesu alipokaa hivi pale msalabani, anakuambia tazama nilivyokupenda, na kwa sababu hiyo niko hapa. Tazama ninavyokupenda. Kwa hiyo unapotambua upendo huu wa Mungu mkubwa na wa ajabu, unakupa mshangao, na mshangao huu unakufanya uzame sasa ndani katika makuu haya. Na hii ndio sala ya kujiachia, wapendwa. Na tunaposali sala hii ya kujiachia, tunafunuliwa mambo makuu ya Mungu, makubwa sana. Na wakati mwingine tunashangazwa. Na linapotokea hilo katika maisha yako, aidha umemwombea mtu au umeombea kitu fulani na kimekuja kadri ya wema na ukarimu wa Mungu, kuwa makini, usijiinue. Mwache Kristu aonekane kwa watu na kile ulichoomba. Mara nyingi hapa binadamu tunakosea, na iko mifano mingi tu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 8 hadi wa 19, unakuta Barnaba na Paulo walienda katika kile kijiji cha Listra. Kufika pale wakakuta mtu aliyopooza miguu, wakamwombea kiwete huyu akapona. Wale watu wakajawa na mshangao, wakataka kuwafanya wao wa miungu waabudu. Barnaba wakamuita Zeu na Paulo wakamuita Herme. Na tendo hili lilikuwa chukizo kwa Paulo na Barnaba. Wakasema, ndugu zangu, hapana, sisi ni binadamu kama nyie, musituabudu. Aliyofanya haya ni Kristu, sisi ni vyombo tu, tena visivyokuwa na faida. Tumetimiza yale tunayopaswa kufanya. Mwinjili Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 10. Sisi ni watumishi tu, tumetimiza yale tunayopaswa kufanya. Na wakawaambia kabisa wasifanye hivyo. Lakini angalia leo mtu amepewa karama fulani ya uponyaji. Sasa inafika mahali inakuwa tena kama biashara. Na wakati mwingine huyu mtu anajiinua kiasi kwamba mpaka watu wanashindwa kuona matendo makuu ya Mungu yaliyofanywa kupitia huyu mtumishi asikuwa na faida kabisa, na baadaye wanaanza kumwabudu huyu binadamu. Hebu angalia, huyu ameumbwa na huyu Mungu. Binadamu anapoanza kuabudu kiumbe kilichoumbwa na Mungu ni kosa kubwa sana. Hii ni kufuru, kufuru kubwa sana. Na haya, kama we mchungaji, padre, yeyote yule au muumini wa kawaida, unaona kuna huu mbadiliko, watu wanaanza kukuona we kama Mungu na kuacha kuheshimu Mungu aliyewaumba. Hii ni kufuru, na sala yako inakosa kabisa neema na baraka mbele ya Mungu. Na Mungu huyu adhihakiwi, iko siku atakudondosha tena mchana kweupe. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Huyu Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote unachopanda utakivuna. Mungu hajawahi kudhihakiwa hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, sala hii ni ya kujiachia. Tunaona Esther alivyojiachia, na alipojiachia bila kujibakiza, bila kujikuza yeye kama malkia, alishuka chini na kuomba kabisa kwa unyenyekevu mkubwa, alipata jibu. Katika Injili Yesu anatuambia kile kile, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
Na anatoa mfano, je, mtoto akiomba mkate atapewa, utampa jiwe? Au akiomba samaki utampa nyoka? Hapana. Kama wewe, sisi katika uovu wetu tunaweza tukatafuta mambo mazuri kwa ajili ya watoto wetu, itakuwaje Mungu huyu anayetupenda upeo? Ni zaidi, ni zaidi kabisa. Lakini yatupasa kujiachia kabisa. Na kujiachia huku, wapendwa, lazima ufanye kitu kwa upande wako, yani ile kujiachia, surrender. Na unapojiachia, ruhusu mambo ya Mungu, matendo ya Mungu yafanyike kwako. Yaruhusu hayo, yaruhusu hayo yafanyike kwako. Na elewa vile vile Mungu habariki utupu. Na mifano iko mingi kwenye maandiko matakatifu. Tukienda mwinjili Yohane sura ya pili, mstari ule wa pili hadi wa 11, ile ishara kule Kana. Baada ya kufika katikati ya harusi, wakatindikiwa divai. Bikira Maria akaenda kwa Yesu kwa sababu anamfahamu mtoto wake. Akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mimi na wewe mama tumealikwa hapa, sisi ni wageni tu. Akaondoka, akaenda kuambia chochote atakachosema fanyeni, chochote atakachosema fanyeni. Yesu akasema yajalizeni hayo mabalasi maji. Akajaliza, akaiombea, maji akabadilika yakawa divai. Angeweza tu anganyosha mikono kama Mungu, angedondoka mapipa ya divai, lakini lazima na wewe ufanye kitu kama sehemu ya wokovu wako, kama sehemu ya wokovu wa watu wengine. Vile vile muujiza ule wa mikate na samaki, aliwaambia baada ya kumwambia waruhusu watu waende zao, yani ni majibu mepesi kwa maswali magumu. Mitume walitumia hivyo. Yesu anawaambia nyinyi mna nini? Akamwambia tuna vimkate vitano, tuna samaki. Aha, basi leteni. Akabariki yale, wakala, wakakusanya makapu 12, na sehemu nyingine walikusanya makapu 7. Na hii inatufundisha nini? Kwamba kuna sehemu lazima ufanye sehemu yako ili kutambua ukuu huo wa Mungu na hayo anayokutendea. Mara nyingi hapa tunakimbiaga wengi, tunakimbilia kwenye ishara bila kutimiza yale tunayopaswa, kuruhusu Mungu afanye kazi ndani mwetu. Wapendwa, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kuzama ndani katika sala kujiachia. Na tunapoenda mbele ya Mungu katika sala hizi, tuende mbele yake tukiwa safi, tusiokuwa na watu na tusiende na hatia, tuende tukiwa safi. Tunapokuwa safi, hii ni njia mojawapo ya kujiachia katika sala, kwenda ukiwa safi. Najiachia kweli, nimesema. Amini, usio na shaka unachoomba, usio na shaka na yule unayejikabidhi kwake. Na ya tatu, amini hata kama bado hujapata. Na ukiyafanya haya, vile vile ukumbuke unapokuwa mbele yake, muelezee unavyojisikia. Ya pili, angalia uwezo wa huyu unayemuomba Mungu, sifa zake. Tatu, angalia yale Mungu aliyokufanyia huko nyuma mazuri bila mastahili. Nne, angalia tendo lile la pale msalabani. Ukiyatafakari haya kwa kina, sala yako itakuwa na nguvu ya ajabu. Jaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. E Bwana Mungu uliye mwema, mwenye nguvu ajabu, nijalie neema hiyo niweze kuzama kabisa na kujiachia katika sala, licha ya udhaifu wangu, niwe mbele yako nisiyekuwa na hali ya hatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema, lakini usisahau ku-like, ku-share, ku-subscribe na vile vile ku-comment. Utakie siku njema. Asante.